Mtazamaji, hii ni Ramadhan Zanzibar na Asam Online TV, lakini jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Lakini hii Ramadhan Zanzibar leo tumepata kumtembelea mama ambaye yeye anauza, anajishughulisha na biashara ya kuuza samaki. Tutakwenda kumsikiliza mama yetu ambaye yeye atatueleza kuhusiana na swala zima la uuzaji wa samaki na changamoto zao ambazo zinawakabili. Haya, mama, jina lako kamili na utatuelezea kuhusiana na biashara yako.
Jina langu kamili naitwa Zuhura Makame Hamadi.
Biashara yako ambayo unaifanya utatuambia.
Nauza samaki.
Labda katika uuzaji wa samaki katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, biashara ikoje?
Biashara ni ngumu, samaki bei hali. Kwani tunauziwa samaki ndoo 160,000 kibua.
Katika hiyo 160,000 mama, unaweza ukishakumaliza kufanya biashara yako unapata faida yoyote ama?
Pengine napata 15,000 20,000 basi.
Labda kwa watazamaji wanataka kusikia kuhusiana na biashara yako. Umeanza nayo tangu mwaka gani na mpaka sasa hivi biashara yako imekupa faida gani?
Kwa mwaka kwa kweli siujui, maana toka lilipofunguliwa soko la Kibanda Maiti ndo nilipoanza kuuza samaki. Kwanza ikawa changamoto, samaki hawatoki, sasa hivi ndio kidogo afadhali.
Labda uamko wa wananchi kuja kununua samaki katika meza yako hapa ukoje?
Wanakuja sihaba, nashukuru alhamdulillah.
Ikiwa wewe bado ni mama na una familia, unaambia nini mama ambao wapo nyumbani hawajishughulishi na kazi yoyote?
Waje watafute riziki na wao wasikae nyumbani.
Mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani umepata kushuhudia mwanzo hadi mwisho mama ametueleza kuhusiana na samaki ambao yeye anauza, lakini pia amepata kutueleza changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili katika uuzaji wao wa samaki, ikiwa yeye anasema kwamba samaki hawalipi, lakini siku nyingine anatokezea inalipa, siku nyingine hailipi. Lakini pia hii ni changamoto kwa binadamu, hakuna biashara ambayo inakosa changamoto. Hizi ni ripoti za Asam Online TV, lakini hii ni Ramadhan Zanzibar na Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Hadi wakati mwingine na kwa heri.